Matumizi ya sigara au bangi ilikuwa ni kitu kigumu sana kukiona kwa msanii huyu Rayvanny. Tunafahamu wasanii wengi vitu hivyo hupenda kutumia, lakini kwa Rayvanny alikuwa ni very decent. Naposema hivyo namaanisha yani sio mtu wa kujihusisha na mambo hayo, lakini pia hata vilevi. Kuna baadhi ya interview alishawahi kufanya, na moja ya kitu ambacho alishangaza watu wengi ni kwamba Rayvanny huwa hatumii kilevi. Sasa huenda hiyo ilikuwa iko chini ya WCB, yani Wasafi walikuwa na uwezo wa kuicontrol. Sasa msanii huyo toka amepost video ikionyesha kuwa anashukuru lebo ya Wasafi pamoja na Diamond Platnumz, lakini na timu nzima ya Wasafi kwa kuwa naye kwa kipindi chote ambacho alikuwa anaanza muziki wake mpaka alipofikia hapo. Lakini kile ambacho kimeonekana kwenye upande wake sasa ni uvutaji wa sigara au hii inaweza ikawa ni bangi, lakini ukitazama vizuri hapo haijaonekana ni kitu gani hiko, lakini tayari msanii huyu ameshaanza matumizi ya kupuliza bwana. Naamini kabisa wasanii wengi huwa wanafanya vitu hivyo, lakini kwa Rayvanny kama nilivyokuambia ilikuwa sio kitu cha kawaida au kukitegemea kukiona, kwani yeye mwenyewe isha confirm ya kuwa hatumiagi vitu hivyo. Sasa huenda ndio kule kule alikopita Konde. Bwana, hii ni Msasa Media, hebu niachie comment yako hapa, unaonaje kwa kitu hiki ambacho msanii huyu Rayvanny ameamua kuanza kukifanya? Na ulikuwa na mimi KEVOHARD. Tuna tena wakati mwingine. Cha msingi hakikisha tu umesubscribe ili usipitwe na habari zetu sasa kisasa zaidi.